Mkuu wa Mkoa wa Geita Mheshimiwa Mhandisi Robert Gabriel amefanya ziara ya kutembelea na kukagua miradi inayotekelezwa katika wilaya Nyang'hwale ikijumuisha mradi wa ujenzi wa jengo la ofisi ya mkuu wa wilaya na ujenzi jengo la ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Nyang'hwale. Akiongea katika ziara hiyo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameonyesha kuridhishwa na kasi ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa jengo la ofisi ya mkuu wa wilaya Nyang'hwale ambao unasimamiwa na TBA kama mshauri elekezi.
Nimeona nimeridhishwa na ujenzi wa ofisi ya mkuu wa wilaya. Nimewambia ndani ya wiki mbili, ndani ya miezi miwili na nusu huenda kazi ikakamilika pale pale. Nimeridhika. Kwa hiyo nitafuatilia ziara yangu weekend, naweza nikatoka nikaja kukagua hiyo miradi, na nimewambia ndani ya wiki mbili nitakuja Nyang'hwale tena hapa. Nyang'hwale nimepapenda, hali ni nzuri, kuko shwari, ni kutulivu. Kwa nitakuja tena kupumzika hapa, tukamate watu wanaotuvuruga. Kwa mwenyekiti hapa Nyang'hwale stoki, nipo, macho yangu yapo hapa. Tulete heshima, kiletee Chama cha Mapinduzi heshima ambacho kinastahili hapa.
Aidha, katika ziara hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameonyesha kutoridhishwa na kasi ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa jengo la ofisi ya halmashauri ya wilaya Nyang'hwale na kutoa maelekezo kwa mkandarasi.
Mradi huu na mradi huko pale, ule mradi ulianza ulifika juu, huu umekuja ni mradi mpya, lakini nyinyi mnakaribia kumimina. Wale kuna wanasema wana changamoto. Engineer, unaona tatizo hapa. Kama mna shida kwenye miradi yetu ya serikali, TBA wako hapa na ni kazi ya ushauri, kwa nini msiwape? Akina mama hao wako wanakagua miradi yao inaenda, mradi wa kule haiendi, sijui imetafuta mtu, kazi haziendi. Kwa nimesema wiki moja mkae wote timu tuone kazi inaenda vipi. Kama hakuna futa, wapeni TBA, taasisi yetu ifanye kazi, wanaweza mreview kila kitu, kazi ikimbie, ni aibu. Tunaelewana kabisa, hakuna urafiki wala undugu kwenye hizi kazi. Tunahitaji matokeo chanya kwenye miradi ya serikali. Ule mradi wa miaka una muda mwingi wa kutosha, huu mradi mpya, lakini unakwenda. Mara ya mwisho nilikagua miradi yote miwili hapa, mlikuwa chini, ilikuwa ngazi ya foundations tu hapa, japokuwa ilitusikitisha wakati ule, lakini hapa nyinyi mmekwenda juu. Ile ilikuwa mmeshanyanyua mpaka kuta, lakini kuta bado hatujaanza kuweka hata first floor pale slab bado, lakini hapo wanamalizia chuma ili wamimine ndani ya wiki moja. Kwa mnaona tofauti ya miradi miwili ndani ya halmashauri moja na usimamizi, technical team, tunaelewana, consultant, lakini pia na supervision ndani ya halmashauri, ndani ya mkoa. Kwa naomba mkoa tufanye marekebisho hayo haraka ili miradi yote ikimbie kwa nguvu. Umeme kote maeneo yetu yote yana umeme, twende vizuri.
Ikumbukwe kuwa TBA mkoa wa Geita inatekeleza miradi ya ukandarasi na ushauri elekezi ikihusisha mradi wa ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita, ujenzi wa hospitali ya rufaa ya kanda Chato, ujenzi wa ofisi ya TANESCO wilaya Chato, kusimamia na kutoa huduma ya ushauri katika mradi wa ujenzi wa jengo la utawala la mkuu wa mkoa wa Geita, ujenzi wa ofisi ya TANESCO mkoa wa Geita, kusimamia na kutoa huduma ya ushauri katika mradi wa ujenzi wa ofisi ya mkuu wa wilaya Mbogwe, pamoja na kusimamia na kutoa ushauri katika mradi wa ujenzi wa soko la upili la mnada wa mifugo Buzirayombo.